Wanahabari katika kaunti hiyo wamepokea mafunzo kuhusu jinsi ya kuwajibika katika kazi zao na kuwapasha wananchi taarifa sahihi kuhusu uchaguzi mkuu ujao. Aidha, mafunzo hayo pia yanalenga kuwapa wanahabari ufahamu kuhusu dhulma za kijinsia wakati wa uchaguzi. Faisal Abdulrahman anahudhuria shughuli hiyo na anaungana nasi kwa mengi zaidi kutoka Garissa.
Naam, shukran sana Mashirima. Ulivyosema tu ni kongamano ambalo limeweza kuandaliwa na shirika la AWC katika kaunti ya Garissa kwa wanahabari kutoka shirika tofauti tofauti katika kaunti hii ili kuhakikisha kuwa wanahabari hao wameweza kupata ufahamu na kutoa ripoti sahihi katika uchaguzi mkuu ili isilete vurumai katika uchaguzi ambao unakuja, ili hali pia wanapewa elimu kuhusiana na dhulma ya kijinsia ambalo linaweza kutokezea mara kwa mara katika uchaguzi mkuu wakati vurumai linapotokezea. Nitaweza tu kujiunga na mmojawapo ya waandalizi ambao wako hapa, Abjada Khalifu, uweze kutueleza tu kongamano hili litaweza kusaidia wanahabari vipi?
Asante sana. Hii ni kongamano muhimu sana ambaye imeleta waandishi wa habari kutoka sehemu ya Northern Kenya pamoja hapa Garissa, na madhumuni ya hii mkutano ama kongamano ni kuhakikisha kwamba waandishi wa habari wanakutana, wanaleta kichwa yao pamoja, wanapata masomo na pia wanagawanya kitu inaitwa experience ya ile kazi wanafanya na changamoto ambayo wanapata kila siku ama muda mrefu, ama wale wameingia kazi wanapata changamoto aina gani ya mambo ya uandishi wa habari. Na ikieleweka sana, hii sehemu ina changamoto mingi iko karibu na boda ya Somalia na kuna mizozo kati ya kabila na makabila mara kwa mara, sio kila wakati. Na hii wakati kama hii ya election ndio ni wakati mwafaka kwa watu ambayo wanapenda kuharibu amani, kugonganisha watu, kutumia election ndio makabila ipigane, watu wachukue silaha ama shida kama hizo. Na waandishi wa habari wanaweza kutumika kwa kitu inaitwa misinformation ama kupeana habari ambaye sio sahihi, ambaye inaweza changia shida kama hizo ama changamoto kama hizo. So ni mzuri sana tumehakikisha hii mkutano ambaye imeandaliwa na African Women and Child Future Service ikidhaminiwa na UN Women, hiyo ni UN body, imeleta waandishi wa habari pamoja kutoka sehemu yote ya Northern Kenya kukaa pamoja, kupata masomo ya hali ya juu, kuelewa changamoto yao na kila kitu, ndio wa ile habari ambayo watapeana sasa hadi hata baada ya election ni habari ambaye mwafaka, ambaye iko na mwelekeo, inajulikana imetoka kwa nani na inazingatia sheria, sio mambo ya misinformation, fake news na kugonganisha watu ambaye inaweza kuamsha uhasama ama ichonganishe kabila kati ya makabila kugongana wakati kama hii. Hiyo ndio madhumuni ya hii mkutano. Waandishi wa habari wako hapa, wako tayari kupeana experience yao, wako tayari kusoma, kuelewa na wako tayari kuhakikisha kwamba wameunda mikakati ambaye itaanza kutoka leo hadi baada ya election, kuhakikisha kwamba wana deal na mambo ya misinformation, mambo ya fake news na mambo yote, na hiyo naye pia itasaidia hawa siku za usoni kuandika habari yao, sababu dunia ishabadilika saa hizi. Kuna changamoto dunia mzima, sio Northern Kenya peke yake kwa mambo ya misinformation na fake news. Kwa hivyo itawasaidia sana, na hiyo ndio madhumuni ya leo, na ndio tunaanza mkutano saa hizi na masomo. Kwa hivyo ni kongamano muhimu sana hapa Northern Kenya. Asante sana.
Shukran sana. Huyo tu alikuwa ni Abjada Khalif. Yote tisa ni kwamba ni kuhami tu wanahabari na elimu zaidi ili kuhakikisha kuwa wanahabari hao wanatoa ripoti sahihi ambalo halitaleta uhasama baina ya jamii wanaoishi eneo la kaskazini mashariki. Ni kongamano ambalo litaweza kuendelea kwa siku mbili katika kaunti ya Garissa. Tutaweza tu kulizungumza na hata wanahabari hawa labda waweze kutueleza ufahamu yao na kuhusu jinsi watakavyojiandaa katika uchaguzi huu ambao itakaloandaliwa Agosti 8 mwezi huu ambao leo ni tarehe 1 ambao Wakenya wanasubiri kumradhi kwa hamu. Kwa sasa sina la ziada Mashirima, nitaweza tu kurudisha studioni ili kuendelea na taarifa zaidi.
Naam, shukran Faisal kutoka kaunti ya Garissa.